Je, hivi ushawahi kujiuliza kwa nini watu zamani walikuwa wanadharau wanawake sana, lakini watu wengine walikuwa wakiwaheshimu na kuwapa nafasi? Na moja kati ya vitu ambavyo huenda ikawa ulikuwa uvifahamu ni kuhusiana na chifu mwanamke wa kwanza kutokea katika enzi za ukoloni. Mwami Theresa Ntare, chifu wa kwanza mwanamke, alikuwa ni kiongozi wa jamii ya Heru huko Kasulu, Kigoma, na aliweza kushika wadhifa mkubwa ambapo alikuwa ni mkuu wa machifu wote Tanganyika, na pia alipokea kijiji kutoka kwa Chifu Petro Itosi Marele mnamo mwaka 1958 katika shule ya Mzumbe. Inaelezwa kwamba Mwami Theresa Ntare alitawazwa chifu baada ya baba yake Mwami Ntare kukosa mtoto wa kiume. Alipata nafasi ya kwenda kusoma Ulaya enzi za ukoloni na alihitimu mafunzo ya sheria na kuwa mmoja wa wabunge wachache wa Baraza la Kutunga Sheria la Tanganyika kabla ya uhuru. Zama hizo jamii nyingi za Kiafrika zilitajwa kuwaweka nyuma wanawake katika suala la uongozi, lakini hilo halikumfanya Mwami Theresa Ntare asiweze kuongoza vizuri na kishupavu zaidi. Aliendelea kuwa mbunge mpaka miaka ya mwaka 1980. Kabla ya hapo aliachia uchifu mnamo mwaka 1962 katika uwanja wa Uhuru. Malkia huyo wa Heru alifariki mnamo mwaka 1999 na matukio mawili yaliyowatokea yeye na baba yake ama yeye na baba wa taifa ni walizaliwa mwaka mmoja, ambapo ilikuwa ni mwaka 1922 na wote kufariki mwaka 1999. Hii ni Talent Online TV, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel hii, hakikisha kwamba unagusa hayo maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kugusa kialama cha kikengele. Niseme kwa simulizi kama hizi, basi ungana nasi pia kupitia kwenye mtandao wetu wa kijamii ambao ni Instagram pekee, ikiwa ni Talent Online TV. Asante, nikutakie siku njema.